بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tulimalizia jana kugusia baadhi ya udhia ambazo Makuraish walikuwa wakiwafanyia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum. Kwa hivyo tulitaja baadhi ya masahaba na namna walivyoadhibiwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kuwa wao ni Waislamu. Na leo insha Allah ta'ala, kama ilivyo tasalsul ya matukio ambayo tulianza kuyataja, tutaanza na kuzungumzia matalibu Quraish minan nabii sallallahu alayhi wasallam. Kuna mambo ambayo Makuraish waliyataka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. قال صاحب خلاصة نور اليقين: لما رأت قريش أن الإيذاء لم يجد نفعا، ما قريش walipoona kuwa kuwaudhi masahaba na kuwaadhibu hakukuleta manufaa yoyote wala hakukusaidia katika kuwaregesha nyuma, bal zada almuslimina imanan wa yaqinan, bali mateso haya yaliwazidisha imani Waislamu na yaqin. Mashau ila rasuli sallallahu alayhi wasallam, walikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kabla ya kwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam walimtuma Utba ibn Rabi'a, fadhahaba ilayhi, kaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, waqala lahu: ya ibn akhi innaka minna haythu qad alimta min khiyarina hasaban wa nasaba. Akaanza kwa kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa wewe ni mbora wetu kinasaba katika utukufu. Wa min khiyarina au wa innaka qad ataita qaumaka biamrin adhim farraqta bihi jama'atahum wa safahta ahlamahum وعبت آلهتهم ودينهم وكفرت من مضى من آبائهم. Kamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, umekuja na jambo kubwa sana kwa watu wako, umeleta furqa baina yao, ukawafanya kuwa wao ni wajinga masafihi, na ukawatia aibu miungu yao na uiabudu na dini yao, na ukawakufurisha na kuwafanya ni wajinga babu zao wote waliopita. Fasma' minni, basi sikiliza maneno yangu. In kunta turidu malan jama'na laka min amwalina hatta takuna aktharina malan, ikiwa ni mali ndio wataka, basi tutakukusanyia sote mali zetu nyingi, tukusanye tukupe wewe, ili wewe uwe na mali zaidi kuliko sote. Ikiwa lengo lako katika hili unalolifanya ni mali, sisi tutakupa mali, uwe wewe ndio mkubwa wetu kiutajiri, kila kitu tukupe wewe. Wa in kunta turidu sharafan sawadnaka alaina, ama ikiwa ni utukufu wataka, tutakufanya wewe ndio mbora wetu, uwe mkubwa wetu, uwe ndio kiongozi wetu. Nafikiri hili la uongozi Kama wangepewa watu ambao watafuta izza ya Uislamu kupitia demokrasi wangelilikubali, sio? Lakini mtume alikataa. Si wao wasema tuchukue uongozi alafu tutabadilisha. Angekubali hapa mtume sallallahu alaihi wasallam akasema haya, nipeni uongozi. Kisha akiwa kiongozi aambie sasa mimi ni mtume, nyinyi nifuateni. Si waweza kufanya hivyo? Lakini sio njia. Na wala izza ya Uislamu haiwezi kuja kwa njia hiyo. Shortcut ha? Hakuna shortcut. Ni lazima njia ifuatwe kama anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in kana alladhi ya'tika min al-jinn la tastati'a au la tastati'u raddahu talabna laka tabiban yu'alijuk. Na ikiwa huyo anayekujia jini, yani Jibril amletea wahi, ikiwa ni jini la kujia wewe umeshindwa kumrudisha, tutakutafutia madaktari watakuondolea hilo jini. Falamma faragha qara'a lahu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam awwal Fussilat. Alipomaliza Mtume sallallahu alayhi wasallam akamsomea suratu Fussilat, Hamim, mpaka akafika andhartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'ad wa thamud. Ikaanza kutajwa adhab katika zile ayat. Faamsaka Uqbatu bifamihi au Utba. Utba akamzuia mdomo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa talaba minhu an yamtani', biyatosha usiendelee. Walamma raja'a nasaha qaumahu an yatrukuhu, aliporudi kwa Makuraish akamwambia yule wachaneni naye, simuingilie, mwacheni. Sababu yale maneno aliyoyasikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa ni mazito sana kwake. Ni Waarabu walielewa lugha ya Kiarabu kisawasawa, na Qur'an ilikuwa ikiwaathiri kama tutakavyoona mbele. Qala وطلبوا منه أن يعبد آلهتهم ويعبدون إلههم. Quraysh wakamtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam aabudu miungu yao na wao pia watamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. فأنزل الله عليه سورة الكافرين. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha سورة الكافرين. Ingawa hili tukio halikuthubutu kwa sanadi yoyote, lakini limepokelewa katika njia nyingi. Wa Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi yusahihu madhmun hadhihi al-qissa, huwa kisa kimethubutu. Maquraish walimtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam aabudu masanamu na wao watamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na hilo pia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulikubali. Falamma aisu talabu minhu an yusqita min alquran ma yughidhuhum, walipokata tamaa wakataka Mtume sallallahu alaihi wasallam aondoe katika Qur'ani zile aya ambazo za waudhi na kuwatia hasira, min dhammi alihatihim wa ibadatihim au yubaddilahu biqur'anin akhar, zile aya zinazozungumza miungu yao na kuitusi miungu yao ziondolewe, au alete Qur'ani nyingine isiyokuwa hii. فأنزل الله جوابا لهم، الله سبحانه وتعالى كوترمشيا جوابه. قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي. Siwezi mimi kuibadilisha hii Qur'ani kutoka katika nafsi yangu, mimi nafuata kile anachoniteremshia Allah subhanahu wa ta'ala na kifuata. Haiwezekani hii Qur'ani kubadilishwa. Haya ndiyo yaliyojiri baina ya Makuraish na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukitizama katika matukio haya tunayoyazungumza, utakuta Makuraish watafuta kila njia ili waweze kuuzuia Uislamu usienee, haswa katika mji wa Makka. Kwa hivyo kila mbinu iliyowajilia walijaribu kuitumia, na tutaona mwisho itafikia hali ya kuwa kilichobakia ni kummaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu kila mbinu haikufaulu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika thabat na msimamo ule ule wake haubadiliki.
Qala hijratu al-Habasha al-ula. لما رأى النبي صلى الله عليه وسلم ما يلحق بأصحابه من الأذى وأنواع العذاب أمرهم بالهجرة إلى الحبشة. Mtume صلى الله عليه وسلم alipoona masahaba wake namna wanavyoadhibiwa na kuudhiwa, kuadhibiwa adhabu aina mbalimbali, akawaamrisha kufanya hijra, kuondoka Makka kwenda Habasha, Ethiopia. Fahajara 10 min ashabihi wa 5 niswatin, minhum Uthman ibn Affan wa zawjatuhu Ruqayyah bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hijra ya kwanza wakaenda masahaba 10 na wanawake katika waliosilimu watano. Miongoni mwa waliofanya hijra mwanzo ni Uthman ibn Affan pamoja na mkewe Ruqayya bintu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Qala waqad raja'u ba'da 3 ashhur, kisha wakarejea baada ya miezi mitatu, karudi tena Makka, bisababi alami alghurbati wa qillati adadihim, kwa sababu ya ule ugeni. Ule ugeni pia humfanya mtu akahisi upweke, wakarudi na uchache wa idadi yao. Qala wa kana dhalika fi sanati alkhamisati min alhijra wa hiya awwalu hijratin fi alislam. Na hili tukio baadhi ya muarrikhin wasema lilikuwa katika mwaka wa 5, na sawa sawa si min alhijra, hapa amesema min alhijra, min albi'tha, baada ya kutumilizwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. So baada ya hijra ilikuwa ni Madina, wala hawakuwahi kurudi tena Habasha. Kwa hivyo hapa ni kama amekosea, ameandika min alhijra na sawa sawa ni min albi'tha. Wa hiya awwalu hijratin fi alislam, fakaifa yakunu ba'da alhijra? Ndio hijra ya kwanza katika Uislamu. Nitasoma maneno ya mwandishi hapa kisha nitayafafanua insha Allah zaidi katika vitabu tunavyovitumia kueleza zaidi. Qala islamu Hamza wa Umar, kusilimu kwa Hamza na Umar. Qala fi sanati alkhamisati aslama rajulan min kibari Quraish, katika mwaka wa 5 walisilimu watu wawili katika wakubwa wa Makuraish, mashhurani bilquwwati washajaa, waliokuwa mashuhuri kwa nguvu na ushujaa. Wahuma Hamza ammu nabii sallallahu alaihi wasallam, nao ni Hamza ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa Umar ibn al-Khattab thani al-khulafa ar-rashidin, na Umar al-Khattab ambaye ni khalifa wawili katika makhalifa waongofu radhiyallahu anhu wa arda. وكان عمر قبل إسلامه من أعظم المعارضين للإسلام. Na Umar kabla ya kusilimu kwake alikuwa ni katika wapinzani wakubwa sana wa Uislamu. Walmuntaqimina mimman aslama, katika wale ambao walikuwa wakiwaadhibu sana wanaosilimu. Fa'azza Allahu al-islam biislamihima, Allah subhanahu wa ta'ala akaupa nguvu Uislamu kwa kusilimu Hamza na Umar radhiyallahu anhuma. قال وكان المسلمون في ذلك الوقت 40 رجلا و11 امرأة. Katika baadhi ya kauli ya watu wa tarikh wasema Umar na Hamza wakisilimu walikuwa Waislamu idadi yao ni 40 na wanawake 11. Na yote haya insha Allah taala nitaeleza tukio moja baada ya jingine kwa ukina kiasi. Jambo la kwanza ambalo tutaligusia, alhijratu alula ila alhabasha, hijra ya kwanza walioifanya masahaba kwenda Habasha. Tulitaja katika kikao kilichopita adhabu ambazo Makuraish au kufaru Quraish walikuwa wakiwaadhibu nazo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaposilimu. Na bila shaka adhabu tulizozitaja sio kila mtu aweza kuzisubiria, ni adhabu zilikuwa zikiwaumiza sana. Ulipofika mwaka wa 4 baada ya kupewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa kila siku inayopita ile adhabu yazidi kwa masahaba wa Mtume. Ikafikia wakati Makka si mahala tena pa kukaa yule anayesilimu, hawawezi kusubiria ile adhabu wanayoipata. Na katika dhuruf kama hizi ikashuka aya katika suratu Az-Zumar, lilladhina ahsanu fi hadhihi ad-dunya hasana wa ardu Allahi wasi'a. Ardu Allahi wasi'a. Hiki nikawa ni kiishirio kuwa ikiwa wadhikika katika hiyo sehemu uliko, ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kunjufu, ondoka, fanya hijra, nenda pahali ambapo utaweza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bila ya dhiki. Wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam قد علم أن أصحمة النجاشي ملك الحبشة ملك عادل. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na habari kuwa mfalme wa Habasha Ashama an-Najashi alikuwa ni mfalme mwadilifu, la yudhlamu indahu ahadun, hakuna anayedhulumiwa na huyu mfalme. فأمر المسلمين أن يهاجروا إلى الحبشة فرارا بدينهم من الفتن. Akaamrisha Waislamu wafanye hijra kuelekea Habasha kukimbia na dini yao. Hapa pengine mtu aweza kuuliza, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa vipi? Tulitaja udhia alizokuwa akifanyiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ammi yake alisimama pamoja na yeye, ikawa ule udhia unaomfikia si sawa na ule unaowafikia wale ambao ni madhaifu. Kwa kiasi fulani Makuraish wakawa waogopa kumkaribia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya manaa aliyokuwa nayo ya kabila lake na ammi yake kusimama pamoja na yeye. Na Makuraish walikuwa wakimheshimu, na kuwa ammi yake tayari alikuwa bado yuko katika dini yao na alikufia katika dini ya Makuraish. Kwa hivyo ile heshima ilibakia pale pale kwa sababu si Muislamu, lakini akimuhami Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika mwezi wa Rajab mwaka wa 5 baada ya utume, kundi la kwanza la Waislamu likafanya hijra katika masahaba kuelekea Habasha. Na wana wa vyuoni wengine wa tarehe wasema walikuwa ni watu 12, wanaume 12 na wanawake 4. Akiwa kiongozi wao katika safari kama hii Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu wa ardhah, akiwa pamoja na mkewe binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Ruqayya radhiyallahu anha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuhusu Uthman na Ruqayya, innahuma awwalu baitin hajara fi sabilillah ba'da Ibrahim wa Lut alayhim assalam. Ndiyo nyumba ya kwanza iliyofanya hijra katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya Ibrahim na Lut. Nyumba ya kwanza iliyofanya hijra ni Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu pamoja na mkewe ambaye ni Ruqayya binti yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hao walijitolea kwa mali yao na maisha yao wakayatia katika hatari kwa ajili ya hii dini. Na masahaba walikuwa maisha yao yote wakiishi kwa ajili ya Uislamu, wakiishi kwa ajili ya Uislamu. Kwa hivyo walitoka wakafanya hijra, na kutoka kwao ilikuwa ni kwa siri, usiku, bila ya kuonekana, ili Makuraish wasije wakajua. Wakafika mpaka bahar, katika waliita port Mina, ambayo sasa yajulikana kama Shuaiba. Wakafika mpaka pale baharini, ikawa imeingiana na msafara wa meli unaotoka pale na kuelekea Habasha. Wakati ule wao wataka kufanya nini? Hijra. Kifika bandarini wakapanda meli hapo hapo wakaondoka. Makuraish wakapata habari, lakini kuchelewa, wakatoka kwenda kuwafuata ili kuwazuia. Wakifika, alhamdulillah, masahaba washaondoka na kuelekea Habasha, wakafika salama kule, wakapokelewa vizuri na An-Najashi, wakabaki katika usalama kwa miezi waliokaa. Ilipofika mwezi wa Shawwal takriban, kabla yake Ramadhan, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka, kharaja an-nabi sallam ila al-haram, kaenda haram. Wa hunaka jam'un kabirun min Quraish, kuwa ni kundi kubwa la Makuraish wako pale, na wale wakubwa katika Makuraish pia walikuwa pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam ghafla akaanza kusoma suratul Najm, wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa. Na Makuraish walikuwa hawajawahi kuisikia Qur'ani namna ile, kwa sababu waliambiana baadhi ya wao kwa wao, la tasma'u lihadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun, msisikize hii Qur'an kabisa. Na walikuwa wakisikia wakipiga kelele ili wasisikie ile Qur'an ndio wapate kushinda. Hivi ndivyo wanavyodai. Lakini siku hiyo ghafla, na waliposikia yale maneno, na kama tunavyotaja ni Waarabu walikuwa wakielewa lugha ya Kiarabu kisawasawa, na walikuwa wakifahamu kuwa haya maneno si ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakasikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akaisoma suratul Najm mpaka mwisho. Zile adhabu zilizotajwa pale, walioadhibiwa wale umma waliopita, wakaingiwa na hofu Makuraishi. Alipofika fasjudu lillahi wa'budu thumma sajada, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasujudu. Walqissatu fi al-Bukhari. Aliposujudu Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam yatamalak ahadun nafsahu hatta kharra sajidan, hakuna yeyote aliyeweza kujizuia katika Makuraish, wote walianguka chini wakasujudu pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uzito wa maneno waliyosikia. Katika hali kama hii kukaenea uvumi kuwa Makuraish washafanya nini? Washasilimu wote. Lakini ilikuwa wameshindwa kujizuia, sio kuwa wamesilimu. Kwa ule uzito wa yale maneno wameshindwa kujizuia wakasujudu. Habari zikafika Habasha kuwa Makuraish wamesilimu. Masahaba wakatoka Habasha kurudi Makka kuwa sasa hivi kushakuwa na amani, maadamu watu wote washafanya nini? Washasilimu. Na ndiyo kurudi kwao mapema. Rajab walimalizia kule, Shaaban, Ramadhan, Shawwal wakarejea. Waliporejea wakapata habari kumbe sivyo, bado wamebakia katika inadi waliokuwa nayo na wala hawakusilimu. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyoishia hijra ya kwanza ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuelekea Habasha. Tukizungumzia tukio la kusilimu kwa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah, najua hapa pengine labda takriban wote katika sisi tumeshasikia tukio la kusilimu kwa Umar radhiyallahu anhu wa ardhah, kuwa alisikia Qur'an ikisomwa katika nyumba ya dada yake na mumewe. Nafikiri hii ndio mashuhuri, sio? Ndio inaonyeshwa kwenye filamu inaitwa nini ile, Ar-Risala. Kuna uongo mwingi mle ndani, lakini Allah ndio inaonyeshwa, sio? Tayib, alisilimu vipi Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa arda? Lam tasih riwaya fi tahdid waqti islam Umar radhiyallahu anhu bidiqqa. Kwanza haikuthubutu riwaya ni lini alisilimu Umar Khattab radhiyallahu anhu, Haikuthubutu riwaya ni bidiqa kuwa ni mwaka gani, lakini takriban Ibn Ishaq aeleza kuwa hijra ya Umar ilikuwa ni baada ya masahaba kuondoka kwenda Habasha. Waliporudi hijra ya kwanza ndio alisilimu Umar Khattab radhiyallahu anhu wa arda. Wakana Umar rajulan qawiyan mahiban, Umar alikuwa ni mtu ana nguvu akiogopesha sana. Wakana yu'dhi almuslimin wayashtaddu alaihim, na kabla ya kusilimu kwake alikuwa akiwaudhi sana Waislamu na alikuwa mkali sana kwa yule anayesilimu. Qala Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufail wa huwa ibn am Umar, huyu ni mtoto wa ammi yake Umar. Wa zawj ukhtihi Fatima bint al-Khattab, bani shemegio Umar al-Khattab. Wallahi laqad ra'aytuni wa inna Umar lamuthqi ala al-islam qabla an yuslima. Wallahi Umar alivyokuwa mkali dhidi ya Waislamu alinifunga funga mimi kwa sababu ya kusilimu, funga makamba, anitesa kwa ajili ya kusilimu. وهكذا ربط عمر سعيدا بسبب إسلامه ليصده عن دينه، mfunga makamba kwa sababu ya kusilimu huyu shemegi yake. Walakin shiddatahu adh-dhahira takmunu khalfaha rahma wa riqa, lakini mtizame Umar na ukali aliokuwa nao wa dhahir, lakini ndani yake alikuwa na huruma radhiyallahu anhu arda, na hii ni kabla ya kusilimu kwake. Faqad akhbarat Ummu Abdullah binti Abi Hathma wa hiya min muhajirat al-Habasha, huyu mwanamke Ummu Abdullah radhiyallahu anha katika wale waliofanya hijra kwenda Habasha, asema wallahi inna lanartahilu ila ardhi al-Habasha, siku hiyo ilikuwa tuondoka sisi kuelekea ardhi ya Habasha. Waqad dhahaba Amir fi ba'dhi hajatina, na Amir ambaye alikuwa atafanya hijra na wao amekwenda kutuletea baadhi ya yale tunayohitajia katika safari yetu, tumsubiri. Idh aqbala Umar ibn Khattab, mara Umar ibn Khattab akatokea akawaona grupu la watu, hata waqafa alayya, simama kwa huyu mwanamke, wa huwa ala shirkihi, akiwa bado yuko katika shirk. Wa kunna nalqa minhu albala adhan lana wa shiddatan alaina, na tulikuwa tukipata balaa na yeye hatuudhi kwa ajili ya Uislamu. Faqala innahu lilintilaq ya umma Abdillah, maondoka sio hivi mwagura muondoka Makka. Faqultu na'am wallahi lanakhrujanna fi ardi llah adhaytumuna wa qahartumuna hatta yaj'al Allahu makhraja, tuondoka twenda kwenye ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwingine, mmetuudhi mmetufanya tuondoke katika hii ardhi. Faqala sahibakum Allah, Umar akamwangalia akamwambia Allah awe pamoja na nyinyi, hakumuudhi. Waraaitu lahu riqqatan lam akun araha, huyu mwanamke asema nikaona huruma ambao sijawahi kuuona kwa Umar. Thumma nsarafa waqad ahzanahu fima ara khurujana, kisha akaondoka Umar. Asema huyu mwanamke, na mimi naona ni kama ameona vibaya kwa nini sisi tuondoka katika ardhi ya Makka. Qalat fajaa Amir bihajatihi tilka, Amir akaja baada ya kumaliza shughuli zake akaja. Faqultu lahu ya aba Abdillah, mumewe, ewe aba Abdillah, law raaita Umar anifan wariqatahu wa huznahu alaina, lau kama ungelimuona Umar hapa, alikuwa hapa tuonea huruma, aona huzuni sisi tuondoka. Qala atami'ti fi islamihi, yani hivyo unatamaa huyu atasilimu, unatamaa wewe Umar atasilimu? Qultu na'am. Umma Abdullah akamwambia ndiyo. Qala fala yuslimu alladhi ra'aita hatta yuslima himaru al-Khattab, huyu hasilimu mpaka punda wa babake labda hasilimu, lakini yeye hasilimu kwa sababu ya ule ukali aliokuwa nao na udhia aliokuwa akiwafanyia Waislamu. Walikuwa wengine washakata tamaa, huyu hasilimu. Qalat Ya'san minhu lamma kana yara min ghildatihi wa qaswatihi ala alislam. Haya maneno aliyazungumza akiwa amekata tamaa alipomuona ni mkali sana dhidi ya nani? Ya Waislamu. Tizama huyu mwanamke ni kama aliona mbali kuwa Umar radhiallahu anhu kuna uwezekano huyu bwana akasilimu. Faqad kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yad'u Allah an yansura dinahu bihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala au nusuru Uislamu kwa kupitia Umar radhiallahu anhu wa arda. Na Umar ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba Allah au izzi Uislamu nao walikuwa ni Amr ibn Hisham Abu Jahal na Umar ibn al-Khattab. Kuwa yule anayempenda zaidi katika hao wawili Allah subhanahu wa ta'ala amjaalie ni nusra kwa Uislamu. Bimaana hawa ndio walikuwa washika bendera ya kufanya nini? Ya kuwaudhi Waislamu. Tayeb. Allah subhanahu wa ta'ala akamchagua Umar al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah kuwa amempenda zaidi kuwa ni nusra kwa Uislamu. Fastajaba Allah du'aahu fa aslama Umar. Alislimu vipi Allahu alam, lakini Umar alislimu kwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa'tazza bihi al-Islam wa salla al-muslimuna bil bayt al-atiq duna an yata'arrad lahum al-mushrikun. Izza ikaingia kwa Uislamu. Waislamu wakaweza kuswali kwenye al-Kaaba bila ya mtu yoyote kuwakaribia kwa kusilimu kwa Umar. Qala Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud asema ma zilna a'izza mundu aslama Umar, hatukuacha kuwa na izza sisi Waislamu kutoka aliposilimu Umar radhiyallahu anhu arda. Waqala aidan laqad ra'aytuna wama nastati'u an nusalli bil baiti hatta aslama Umar, najikumbuka mimi tulikuwa tukijiona hatuwezi kuswali kwenye al-Kaaba mpaka aliposilimu Umar. Falamma aslama Umar qatalahum hatta tarakuna nusalli, Umar aliposilimu walipigana na wao pale mpaka wakatuacha tuswali. Waqala inna islamahu kana nasran, kusilimu kwa Umar ilikuwa ni nusra kwa Uislamu. وقال عبد الله بن عباس لعمر حين طعن، عمر alipodungwa na visu kabla ya kufa kwake, Ibn Abbas alimwambia falamma aslamta kana islamuka izzan wa adhhara Allah bika alislam wa rasul Allah wa ashabahu, uliposilimu wewe Umar ilikuwa ni izza kwa Uislamu, na Allah subhanahu wa ta'ala ameufanya ushindi Uislamu na Mtume sallam na masahaba wake kwa sababu ya kusilimu kwako wewe. Abdullah ibn Umar akiwa ni shahidi aliyeona kwa macho akiwa mtoto mdogo, ambaye ni mtoto wa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wa arda, asema lamma aslama abi Umar, baba yangu Umar aliposilimu, qal, aliuliza ayu quraishin, ni nani katika hawa maquraish anqalu lilhadith, ambaye ni mbea apenda nyeti kupeleka kila mahali, sio? Nani katika hawa maquraish ana usabasi mwingi, yani akisikia kitu kitafika kila mahali. Waswahili wamuita BBC, sio? Yupi katika hawa maquraish ana tabia hiyo? Kwa nini auliza Umar? Faqila lahu Jamil ibn Ma'mar al-Jumahi. Huyu bwana Jamil ibn Ma'mar al-Jumahi, huyu akipata habari zitafika kila mahali. Qala Ibn Umar asema faghada alayhi, subuhi akamraukia yule bwana. Umar bin Khattab akaja kwake. Qala Abdullah ibn Umar faghadawtu atba'u atharahu wa anzuru ma yaf'al, mimi nikawa namfuata nyuma baba yangu, nitaka kuangalia leo atafanya nini. Mimi nikiwa mtoto mdogo. Wa ana ghulamun a'qilu kulla ma ra'aytu, nilikuwa mtoto mdogo lakini nafahamu kila nilichokiona. Hatta jaahu, mpaka kafika kwake. Faqala lahu ya Jamil, si wewe ndio mbea sio? Inni qad aslamtu wa dakhaltu fi dini Muhammad, mimi nishasilimu nimeingia katika dini ya Muhammad. Apeleka ujumbe sasa, mimi nishasilimu nafuata dini ya Muhammad. Yeye wataka sasa wasikie kuwa mimi nimesilimu. Qala fa wallahi ma raja'ahu Hatta qama yajurru rida, hakumuuliza Umar swali la pili. Yule bwana ashasimama buruta nguo yake atoka mbio, hakuuliza yani kwa mkweli hivi msilimu zile habari kupata tu ashasimama yeye enda fikisha. Waatba'ahu Umar wattaba'tu abi, Umar yomfuata nyuma, ataka kumuona akitangaza, asema na mimi namfuata babangu nyuma. Ibn Umar asema hivyo. Hatta idha qama ala babi almasjid sarakha bi'a'la sawtihi, alipofika katika mlango wa Kaaba akapiga fujo, bwana Jamilu piga fujo, ya ma'shara Quraish wa hum fi andiyatihim hawla al-Kaaba, wamekaa makundi makundi pale katika al-Kaaba. Ala inna Umar qad saba, Umar bana shawacha dini yenu. Qala wa yaqulu Umar min khalfihi, Umar yuko nyuma yake asema kadhaba walakinni qad aslamtu wa shahidtu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, mimi nimesilimu nashuhudia la ilaha illa Allah Muhammadan rasulullah. Tayeb, ashatangaza Uislamu wazi wazi, Makureishi wote washasikia. Watharu ilayhi, wote wakasimama wengi, maana hili ni jambo la kushtua sana, hawakutarajia wao kuwa Umar siku moja aweza kuwa Muislamu. Wakasimama wote wataka kufanya nini? Kumpiga Umar bin Khattab. Fama bariha yuqatiluhum wa yuqatilunahu hatta qamat ash-shams ala ru'usihim, akapigana nao nusu ya mchana, mtu mmoja huyo, wakirusha na yeye warusha, wakirusha yuwarusha, mpaka jua likaja katikati, kuanzia asubuhi apigana na watu wote, yeye mtu mmoja peke yake. Wa Talha akachoka, faqaada, Umar akakaa chini, amechoka, watu wengi. Waqamu ala ra'sihi wa huwa yaqulu if'alu ma bada lakum, sasa nyi fanyeni mtakavyo, mimi nawawacha, nishachoka, nipigeni, nifanyeni nini, mimi niko hapa hapa, mtakavyo nyifanyeni. Qala fa bainama hum ala dhalika idh aqbala shaykhun min Quraish, bwana mmoja katika Makuraish ghafla akatokea katika hali ya wao wampiga Umar. Wawaqafa alaihim faqala ma sha'nukum, muna nini nyinyi? Qalu sabaa Umar, Umar uacha dini yake hii ya zamani ankwenda kwenye dini hii mpya. Faqala fama, sasa akifanya hivyo ndio nini? Rajulun ikhtara li nafsihi amran famadha turidun, ni mtu amejichagulia jambo, nyinyi mwataka nini? Yeye mwenyewe amechagua hivyo. Atarawna bani Adi ibn Ka'b yuslimuna lakum sahibahum hakadha, nyinyi mwafikiria kabila la Bani Adi la Umar bin Khattab watawaachia tu mtu wao, nyinyi mumuue tu. Kebu achaneni nayo mtu, khallu anir rajul, wachaneni nayo mtu, mtazua vita hapa ambavyo nyinyi wenyewe hamwezi kupigana, manake itakuwa ni vita vya nini? Vya ukabila. Hawawezi kukubali mtu wao kuuawa kisha damu yake ikaenda hivi hivi. وقد عرف ابن عمر فيما بعد من أبيه أن الذي أجاره هو العاص بن وائل السهمي، هو alikuwa ni العاص ibn Wa'il السهمي. Aliposimama kuambia hivyo wale watu wakaondoka. Kuna kisa ambacho huenea zaidi kuwa Umar alisomewa suratu Taha au alisoma suratu Taha kisha akasilimu katika ile sahifa. Falam yathbut shay'un min hadhihi alqasas min tariqin sahiha, visa vyote hivi havikuthubutu katika njia sahiha. ولكن الحافظ ابن حجر ذكر بأن الباعث له يعني عمر على دخوله في الإسلام ما سمع في بيت أخته فاطمة من القرآن. Sema kile kilichompelekea Umar kusilimu ni Qur'an aliyoisikia, wala shaka kuwa Qur'an kwa yeyote ambaye waielewa akisikia huenda ikawa ni sababu ya yeye kusilimu kwa ule utamu ulionayo Qur'an. Almuhim, katika riwaya za kihadithi hiki kisa hakikuthubutu, ingawa katika tarehe ni mashuhuri sana, na kutothubutu katika riwaya za kihadithi yani kwa sanad haimaanishi kuwa hili tukio halikutokea. Pengine yawezekana kuwa limetokea, Kwa Umar alisikia Qur'an akasilimu, wala hilo si la ajabu. Almuhim, hivi ndivyo alivyosilimu Umar bin Khattab radhiyallahu anhu arda. Ikawa kusilimu kwake ni sababu ya izza kwa Uislamu. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khair, barakallahu fikum.